Naitwa Happy Nchimbi, mimi ni program manager wa Shirikisho la Vyama vya Magonjwa Yasiyo ya Kuambukiza ambalo linajulikana sana kama Tanzania NCD Alliance au TANCDA, na leo hii tuko hapa mahususi kwa ajili ya kutoa elimu kwa waandishi wa habari, lakini pia na wasanii mbalimbali ambao ni vioo vya jamii kuhusiana na magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Tunajua sasa hivi takwimu zinaonyesha kwamba magonjwa yasiyo ya kuambukiza yanaua sana kwa nchi zetu za Tanzania, lakini elimu ndio tatizo. Na leo hii tumesema tuite vyombo vya habari kwa sababu tunajua ndio kioo cha jamii, ndio wasemaji wa jamii. Tunajua watu wengi wanasikiliza redio, wanaangalia television, lakini wanaangalia sana mitandao ya kijamii ambayo pia ni vyanzo vya habari kwa wananchi wengi. Kwa hiyo tuko hapa kuwaelimisha waandishi wa habari, wasanii na watu mbalimbali ambao ni maarufu kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Magonjwa haya leo ambayo tutayagusia ni magonjwa ya kisukari, saratani, magonjwa ya moyo, selimundu, magonjwa ya mfumo wa hewa, lakini pia na afya ya akili. Lakini pia kikubwa tunachotaka jamii ielewe kwamba magonjwa haya si ya kurogwa kama wengi wanavyofahamu. Magonjwa haya yana visababishi ambavyo kikubwa ni ulaji usiofaa, matumizi ya sukari sana, matumizi ya chumvi, lakini pia matumizi ya mafuta mengi, lakini pia kutokushughulisha mwili au ufanyaji wa mazoezi, lakini pia matumizi ya vilevi na matumizi ya tumbaku ndio sababu kuu za haya magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Sasa hivi tunaelewa hata mfuko wa afya ulitoa takwimu kwamba umeelemewa sana kutokana na haya magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Watu wengi sana wanapata matatizo ya figo ambayo ni gharama kubwa sana katika kuhudumia mgonjwa ambaye ana matatizo ya figo. Lakini pia tukiongelea tu ugonjwa wa kisukari, ugonjwa wa moyo, pia na zenyewe zinatumia gharama kubwa sana. Kwa hiyo tunachokifanya sisi ni kutoa elimu kwa waandishi wa habari, kwa sababu wao tunajua wanafika kila sehemu, watufikishie habari sahihi juu ya magonjwa yasiyo kuambukiza. Tuwakinge Watanzania kupambana na haya magonjwa, lakini Watanzania wengi waweze kujikinga kwa kufahamu visababishi ni nini. Na leo hii tuko hapa, lakini tupo tuna kitabu chetu ambacho kinaitwa Mtindo Bora wa Maisha. Hichi kitabu kilitengenezwa na Shirikisho la Vyama vya Magonjwa Yasiyo Kuambukiza na wadau mbalimbali, lakini kimepata baraka zote kutoka Wizara ya Afya na kimesainiwa. Ni kitabu sahihi kitumike katika kuelimisha jamii. Kinaeleza magonjwa yote, dalili, lakini pia visababishi, watu wafanye nini wajikinge na magonjwa yasiyo kuambukiza. Kwa hiyo tunaamini baada ya kutoka hapo tutakuwa na mtandao mzuri wa waandishi wa habari na wasanii ambao tutakuwa tunashirikishana na kupeana habari mbalimbali juu ya magonjwa, lakini pia tuwafikie wananchi ambao kwa kweli wengi hawana taarifa sahihi jinsi gani wanapata haya magonjwa, lakini jinsi gani wajikinge wasipate magonjwa yasiyo kuambukiza.
Naitwa Dr. Anna Nswila, ni mshauri kwenye chama cha magonjwa yasiyoambukiza tunaita Tanzania Diabetes Association ambayo inafanya kazi pamoja na TANCDA Alliance. Hapa kitu kikubwa ni kwamba tunazungumzia kuhusiana na magonjwa yasiyo ya kuambukiza ambayo imekuwa ni tatizo kubwa katika nchi yetu ambalo ni kwa muda sasa hivi. Kwa maana hiyo, kutokana na hilo tatizo, kuna njia mbalimbali za kuweza kuzuia au kukinga au kuelimisha, lakini katika njia hizi mojawapo imeonekana tunahitaji kufikisha habari kwa urahisi na kwa mara moja na kwa taarifa ambazo ni sahihi kwa wakati kwa wananchi wetu, ili waweze kufanya yafuatayo. Kwanza kabisa tuelewe kuwa magonjwa ya kuambukiza ni tatizo kubwa ambalo linagharimu, lina gharama kubwa sana kwa taifa hasa kuyatibu. Serikali inatumia fedha nyingi sana, hasa mtu akipata matatizo haya ambayo yanakuwa ni ya muda mrefu na kuweza kupona si rahisi. Lakini la pili, kwa jamii, tukumbuke kuwa jamii ambaye anauguliwa au anaugua, anayechukua mgonjwa wa kuambukiza aliye naye ndani na inamchukua muda mrefu sana, inakuwa kwake ni gharama kubwa sana, gharama za kumpeleka hospitali, gharama za kumtibu kwenyewe, kumwangalia, kwa sababu magonjwa ya kuambukiza yanatokea na yanakuja kutokea mengine na matatizo zaidi. Kwa mfano, mmoja akipata labda tatizo la mafigo, ukiwa na mgonjwa wa figo ndani ya nyumba ambaye anabidi aende kusafisha figo mara tatu. Sasa ufikiri Ni jamii ambayo haina uwezo, haina msaada wowote na wala hawana bima ya afya, inabidi watoe fedha mfukoni. Kwa hiyo jamii inaweza ikauza kila kitu alichonacho, na ni lazima mgonjwa aende mara tatu kwa wiki, ambacho ni gharama, ni kati ya 250,000 mpaka 300,000 kwa mara moja. Sasa aende mara tatu kwa muda wote atakaokuwa yuko hai, ni gharama sana.
Mimi ni Profesa Andrew Swai, mwenyekiti wa Chama cha Ugonjwa wa Kisukari Tanzania na mwenyekiti wa Shirikisho la Vyama vya Magonjwa Yasiyo ya Kuambukiza Tanzania. Leo tunazungumzia magonjwa yasiyo ya kuambukiza, na magonjwa haya ni pamoja na magonjwa ya moyo na mishipa ya damu, ikiwepo magonjwa kama shinikizo la damu, kukiwa na vitu kama kiharusi, shinikizo la moyo. Magonjwa haya ni ya kuwa damu inaganda kwenye mishipa ya damu au mishipa ya damu inapasuka kwa sababu presha imezidi. Kuna magonjwa ya saratani, saratani ya shingo la kizazi, saratani ya tezi dume, saratani ya matiti na kadhalika, yameongezeka sana siku hizi. Tunazungumzia magonjwa ya kisukari. Kisukari inakuwa mwili wako hauwezi tena kutumia sukari ipasavyo, kwa sukari inakuwa juu kwenye damu, na ikiwa juu mno inaharibu sehemu mbalimbali za mwili. Kuna magonjwa ya njia, magonjwa ya sugu ya njia za hewa kama vile pumu na magonjwa mengine yanayoletwa na uvutaji wa sigara na ni hewa ambayo sio nzuri, mtu anashindwa kupumua na anakosa zote, mara nyingi unakuwa na kukohoa mara kwa mara. Tunazungumzia vile vile magonjwa ya ajali, nayo haya ajali nayo ni magonjwa, kwa sababu unaumia na hata unaweza kufa na kadhalika. Na ajali kwetu sisi zimekuwa kwa wingi sana, ajali za barabarani, bodaboda, mnasikia kama karibu kila siku Muhimbili kule kuna mgonjwa analazwa kwa sababu ya ajali, ama ni bodaboda, gari na kadhalika. Then magonjwa ya akili, na magonjwa haya ambayo yanaongezeka kwa wingi, nayo magonjwa haya hasa yale yanayoendana na msongo wa mawazo kwa sababu ya jinsi tunavyoishi. Sasa magonjwa haya yanasababishwa na mtindo wetu ambao sio mzuri, sio mtindo bora. Moja ya vipengele hivi kwenye mtindo bora, moja ni vyakula tunavyokula. Hatuli mlo ambao ni kamili. Binadamu tumeumbwa tuishi, na ili kuishi mwili wako lazima upate virutubisho vinavyohitajika, na kuna virutubisho ni aina tano muhimu. Kuna vile vyakula ambavyo vinahitajika kwa ajili ya kuupa mwili nguvu, ni vyakula kama vya wanga, aina vyote vya wanga, ndizi, mihogo na kadhalika. Kuna vyakula vya kujenga mwili kama ni proteins kama vile nyama, mayai, kuku na kadhalika. Kuna vyakula mboga mboga. Mboga mboga nazo ni zina carbohydrates ambazo ni wanga, lakini vile vile zina vitamins na minerals kwa wingi. Matunda naye yana wanga kwa wingi, lakini vile vile yana madini na vitamin kwa wingi. Kwa hiyo tuna na mafuta. Mafuta yanahitajika vile vile kwa ajili ya kutengeneza chembe chembe za mwili na kadhalika. Kwa hiyo mwili wako ili uweze kukua unahitaji vipengele vyote hivi vitano vikuu vya chakula, kwa sababu huwezi ukajenga nyumba yako kwa kutumia mawe peke yako au kwa kutumia mchanga peke yake. Unahitaji vyote viwepo pamoja, na tunasema zege halilali. Ukishatengeneza lile zege, unatengeneza umeshaweka kwa kila kitu, ndio nyumba yako inaanza kuijenga. Tusikoboe nafaka zetu, tusiongeze sukari kwenye chakula, kwenye vyakula. Tule vyakula vilivyo bila kuongeza sukari. Leo nimeona hapa ni yale maandazi yana mafuta, yamejaa mafuta kwa wingi, yana sukari tena. Yule wanga wenyewe ni sukari, lakini baada licha ya hapo yameongeza tena sukari. Kwa hiyo vile vyakula ambavyo vimetengenezwa huko vimesindikwa na nini, tuachane navyo.
Magonjwa, yes, jamani, kiukweli magonjwa yasiyoambukiza yapo na ni makubwa, na ndio magonjwa ambayo tunayaogopa kuliko maelezo. Mtu akisikia magonjwa mengine ambayo kila siku tunayaongea ni kwa sababu ni vitu ambavyo labda kama tumevizoea sana kuvisikia, maambukizi mengine kama magonjwa ya kuambukiza kama sijui maambukizi ya virusi vya ukimwi nini, lakini haya ambayo hayaambukizi, haya ambayo yasiyoambukiza haya imekuwa kidogo kuna uzito kidogo. Kwa hiyo mimi nafikiri kuna haja pia kama watu ambao jamii inatuangalia, jamii inatuona kama sisi ni watu ambao tunatakiwa tupeleke elimu kwao, Achana na hiyo ya burudani, lakini kuna hii ambayo nyingine ya pili, tutakiwa tu alert jamii kwamba kuna haya magonjwa hayaambukizi, lakini ni makubwa na yanatisha. Kwa hiyo hiki ni kitu muhimu sana. Watu, mimi nashauri ni kwamba achana tu na mimi kuwa msanii, lakini kikawaida tu tunacheki afya zetu.
Jina langu ni Kisa Daniel, ni mwandishi kutoka East Africa TV na East Africa Radio. Leo nimekuwa miongoni mwa waandishi ambao tumehudhuria na tumepata mafunzo kuhusu magonjwa yasiyokuwa ya kuambukiza. Kwa takwimu za mwaka 2023 kutoka Wizara ya Afya tuliambiwa kwamba takriban zaidi ya 30% vifo ambavyo vinatokea nchini kwetu vinasababishwa na magonjwa haya yasiyokuwa ya kuambukiza. Sasa wito wetu ni upi? Jukumu letu ni lipi? Sisi kama waandishi, kama njia ya kupeleka taarifa, waandishi, wananchi kwa bahati mbaya hawana uelewa wa kutosha, wengine hawana elimu ya kutosha kuhusu kwa namna gani tatizo hili ni kubwa. Kwa hiyo naendelea kukumbusha kwamba wadau wa afya, taasisi binafsi, taasisi zisizokuwa za kiserikali pia kuendelea kushirikiana na vyombo vya habari ili tuweze kufikisha huu ujumbe kwa wananchi wapate uelewa wa kutosha kuhusu changamoto hii, ugonjwa huu, namna ambavyo unaathiri watu, ili kwa pamoja tuweze kuwa na kizazi endelevu. Wito wangu ndio huu. Zaidi ya yote, sisi waandishi tuendelee kushirikiana, kupambana, kutoa elimu kwa jamii.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.